Tunapojitayarisha kuingia katika mwezi wa Ramadhan, tujikurubishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza vitendo ambavyo vitatushikamanisha na ibada yake.
Your talent, dedication and hard work have led you to victory. Merishaw School, home of the boy child.
Get ready for the next big thing.
A woman with a voice is by definition a strong woman.
So we need to start bringing out the profession in a woman.
When we demonstrate, they will come when we've been tear gassed, not when we want to pass the message.
The Dada Show is back, a show where women get to be themselves and discuss real issues.
She cannot allow other women to come on the same space because she's getting different privileges from men. So akiona mwanamke ako like, this is a competitor.
This being an election year, we have given an opportunity to women to express themselves and share their expectations during this critical moment in our country.
The issue of corruption and how it has impacted women and children in this country.
Create jobs for the informal sector, create jobs for the youth who leave the universities.
Hatutaki bora uongozi, tunataka uongozi bora.
Keep your heels, head and standards high. Dadas coming soon.
Nilipoanza.
Na niko sawa.
TB ina tiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Nimefanya biashara kwa muda mrefu, lakini raundi hii maisha yamekuwa magumu.
Gas nilikuwa najaza na 700, sasa hizi imekuwa ni 1400.
Despair.
I will strive to eradicate this feeling among majority of Kenyans.
We will remove the curse of poverty on Kenyans.
Promises, but Kenyans want solutions now. Where are we? How did we get here? What are the solutions? The choking inflation, a two-day KBC special coverage on the high cost of living.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Salamu alaikum, hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni siku ya 30 mwezi Machi mwaka 2022.
Na bila shaka ni fahari yetu kuwa hapa jioni hii kukuletea Darubini ya Channel 1. Hivyo keti hapo, dakika ni 30 tukudondolee yale yaliyo tukia hivi leo katika habari zetu jioni ya leo. Lakini kwanza kabisa mwenzangu Bhalo aweze kutupa vidokezo kisha tusonge mbele.
We shall ensure that all Kenyan children are given Equal and fair and just treatment.
Waziri George Magoha akariri kuwa uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza utakuwa huru na wa haki. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kufika mbele ya tume ya IEBC kufafanua madai yake kuhusu wizi wa kura.
One of the biggest challenges we have always faced as KBC is the issues of equipment. And getting a partner like MultiChoice coming our way to do one or two things for us, especially to improve our signal, is a positive thing.
Na shirika la utangazaji la Kenya KBC lapokea vifaa vya kuboresha upeperushaji matangazo na vipindi kutoka kampuni ya MultiChoice. Karibu, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukiniita AJB nitaitikia pia.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa Ishara jioni ya leo ni Anna Wangechi. Karibu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia watahiniwa wa KCPE kuwa uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza utafanywa kwa njia ya haki ili kufanikisha mpito wa kuingia katika shule za upili.
Profesa Magoha amesema uadilifu utadumishwa ili kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani huo wanajiunga na shule za upili.
Siku moja baada ya walimu na wazazi kuibua wasiwasi kuhusiana na utaratibu unaotumika kuteua wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema utaratibu wa uteuzi huo utafanywa kwa njia ya haki.
That all Kenyan children are given equal and fair and just treatment, including those children in the slums, including those children in the far-flung arid and semi-arid areas.
Akiongea pembezoni mwa mkutano unaoendelea wa chama cha wataalamu wa upasuaji humu nchini, Profesa Magoha alisema utaratibu wa uteuzi wa wanafunzi utafanywa bila mapendeleo.
Children from the northern region must also be represented in all areas of national schools.
Na huku nchi hii ikijiandaa kuanzisha shule za junior secondary chini ya mtaala mpya wa elimu, shule za kibinafsi hapa nchini zimetakiwa kujenga shule huru za junior secondary ili kupunguzia serikali gharama.
Including the private owners of schools here in Mombasa and Nairobi. They should not only look for the profit margin. Why they have refused to create secondary schools.
Wakati huo huo, Profesa Magoha amewatahadharisha watu wanaolenga kutatiza uadilifu wa mtihani unaoendelea wa kitaifa wa kidato cha nne. Ruth Wamboi, Darubini.
Tukiachana na ya elimu, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametakiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya tume ya uchaguzi humu nchini kuhusiana na madai ya wizi wa kura aliyotoa wakati wa mkutano wa wajumbe wa chama cha UDA mapema mwezi huu.
Hii ni baada ya juhudi zake za kutaka tume hiyo izuiwe kuendelea na kesi dhidi yake kugonga mwamba.
Able to take instructions and come for hearing on the 7th of April at 10 in the morning. Those are our orders.
Ni uamuzi huu wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati ambao umetoa fursa ya kuendelea kwa kikao cha kamati ya nidhamu ya tume ya IEBC kusikiliza rufaa dhidi yake.
Section 110 of the Elections Act requires every political party and every person who participates in an election under the Constitution to observe the Electoral Code of Conduct. The Electoral Code of Conduct found in the second schedule of the Elections Act binds all candidates, all political parties, leaders, office bearers, agents, members of political parties, and any person who supports a political party. It also binds the government.
Awali Kuria kupitia wakili wake Ndegwa Wahome alipinga madai hayo akisema kamati hiyo haina mamlaka ya kusikiza rufaa hiyo. Akiwasilisha ombi la kupewa muda wa siku 137 kudurusu stakabadhi za rufaa hiyo kutoka kwa tume ya IEBC, Kuria alisema ilani ya kumtaka kufika mbele ya kamati hiyo ilitolewa kupitia meneja wa hazina ya ustawi wa eneo la bunge lake.
The MP has no say and has no control over the CDF manager. Therefore, he cannot be the agent Of the MP. In any event, if he received the documents on the guise that he was an agent of the MP, we would want him to come here and be cross-examined on when he received those documents and where he took them to.
Ikiwa atapatikana na hatia, Kuria huenda akapewa onyo, kutozwa faini au kuzuiwa kuwania wadhifa kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti na chaguzi zijazo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.
Tukiachana na taarifa yake Zainab, juhudi za shirika la utangazaji la Kenya KBC za kuinua hadhi ya muundo msingi wake wa kupeperusha vipindi na matangazo zimepigwa jeki kutokana na msaada wa vifaa vya thamani ya shilingi milioni 36.87 vilivyotolewa na kampuni ya MultiChoice Kenya.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Samuel Maina amesema vifaa hivyo vitaboresha huduma za shirika la KBC.
Purity Museo anasimulia zaidi.
Hafla ya kukabidhi vifaa vya upeperushaji matangazo yaliyotolewa na kampuni ya MultiChoice Kenya kwa shirika la utangazaji humu nchini KBC iliandaliwa katika kituo cha KBC jijini Nairobi. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Samuel Maina alitoa shukrani kwa msaada huo wa thamani ya shilingi milioni 36.87 akisema umejiri wakati ufaao.
One of the biggest challenges we have always faced as KBC is the issues of equipment. And getting a partner like MultiChoice coming our way to do one or two things for us, especially to improve our signal, is a positive thing.
Maina amesema vifaa hivyo vitatumiwa kuboresha matangazo na usimamizi wa habari.
This will transform our newsroom by re-engineering our editorial process and set the pace for convergence. This will make our work easier in the newsroom. And I can't thank MultiChoice more.
Mkurugenzi wa kampuni ya MultiChoice Kenya Nancy Matimu amekariri kujitolea kwa kampuni yake kusaidia shirika la KBC ili kuliwezesha kutoa huduma zenye ubora wa kiwango cha juu.
But we now want to go a step further and ensure that as a strong partner, we help you have the best quality in terms of delivery of the most important content in current affairs that's consumed by Kenyans. And I am sure that once we have launched this equipment and eventually launched the studio, that we shall see a remarkable difference and improvement.
Nancy has agreed to go and consult with her team whether they can be able to do for us the signal audit so that our signal can also be crystal clear from where it is generated, because the equipment they are giving us is going to help in our processing material.
Vifaa hivyo vinavyojumuisha mitambo ya video na mitambo ya kunakili sauti na picha, mfumo wa kuhifadhi nakili vyombo vya habari miongoni mwa vifaa vingine. Purity Museo, Darubini.
Haya.
Bila shaka ni habari njema kwetu sisi wafanyikazi wa KBC na vile vile kwa mtazamaji wa KBC, kumaanisha kuanzia siku yoyote kutoka hivi sasa matangazo yatapeperushwa kwa njia iliyo safi zaidi.
Tunatazamia. Haya mtazamaji, sasa ni wakati wetu kuelekea kwenye mapumziko. Tukirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.
Ũyũ nĩ mũteti na nĩ mũhunjia mũnene vile vile, kana tiguo? Salimia
And I am very happy that once again I find myself in Kenya.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Mwongo mmoja umekamilika. Twarejea kwa udi na uvumba, kwa vishindo si haba, nderemo na vifijo. Tulia tuli, maana mambo si kama kawaida tena, kwani kupitia runinga yako ya KBC ushapata tarehe. Vitimbi hivi karibuni.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi.
Karibu tena. Hii ni awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Serikali imeahidi kuimarisha ushirikiano na shirika la polisi wa kimataifa Interpol katika vita dhidi ya uhalifu wa kimataifa.
Akizungumza wakati wa mkutano wa shirika la Afripol, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i alisema Kenya inalenga kuimarisha ushirikiano katika vita dhidi ya ugaidi, usajili wa vijana kwenye makundi ya kigaidi na ulanguzi wa mihadarati, binadamu na bidhaa ghushi.
Serikali na shirika la Muungano wa Afrika kuhusu ushirikiano wa polisi zimeandaa mkutano jijini Nairobi kuchunguza ushirikiano miongoni mwa vitengo vya polisi vya mataifa wanachama. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i amesema Kenya inahusika katika juhudi za kuhakikisha amani duniani.
Kenya is cooperating with international partners to fight transnational organized crime, including the Regional Operations Center in Khartoum and many other international frameworks within the aegis of AU and the East African Community.
Waziri amehimiza mataifa wanachama kukusanya rasilimali ili kukabiliana na vitisho ibuka kama vile uhalifu wa kimtandao.
Partnerships such as AfriPol and Interpol are essential for pooling resources to combat shared security threats. Sharing intelligence, advanced training, and harmonization of border monitoring policies and resources are therefore very vital.
Rais wa shirika la Interpol Meja Jenerali Dr. Ahmed Nasir Al-Rais ametoa wito wa ushirikiano zaidi kati ya mashirika ya Afripol na Interpol.
The third is the challenges of the policing partnership. The flow of information across the countries and into the hand of a frontline police is our main task.
Wakati huo huo, kikosi cha Eastern Africa Standby Force kimesema kinaweza pakubwa katika mafunzo ili kuweza kukabiliana zaidi na vitisho katika kanda ya Afrika Mashariki. Akiongea jijini Nairobi, mkurugenzi wa kikosi hicho Brigadier Jenerali Getachew Fayisa alisema kikosi hicho kinafahamu majukumu yake na kimejitolea kuimarisha amani katika kanda hii.
Our forces are to be always ready to respond for any kind of threat in our region. We are not only on standby to respond for peace support operation.
Kikosi hicho ni shirika la kimaeneo ambalo jukumu lake ni kuimarisha amani na usalama katika kanda ya Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, karibu tena. Wacha tuangazie hizi za biashara kabla ya spoti na taarifa nyinginezo kutoka humu nchini. Halmashauri ya kuhifadhi mali ambayo haijadaiwa na wenyewe imetakiwa kutafuta mbinu za kutumia mali iliyotwaliwa kukuza uchumi kabla ya wenye mali hiyo kujitokeza kuichukua. Waziri wa Fedha Ukur Yatani amesema kuwa mali ya zaidi ya shilingi bilioni 50 imehifadhiwa na halmashauri hiyo, ilhali ingetumiwa kubuni utajiri na mapato, huku wenye mali hiyo wakitafutwa, kwani inachukua muda mrefu kuwatambua wamiliki wa halisi wa mali hiyo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Takwimu zinazoonyesha kuwa halmashauri ya kuhifadhi mali ambayo haijadaiwa na wenyewe imehifadhi mali ya zaidi ya shilingi bilioni 50 inayojumuisha pesa taslimu, hisa na migao ya mapato, ambapo kufikia sasa watu 23,134 wamejitokeza kudai mali ya jumla ya shilingi bilioni 1.5. Watu 13,940 tayari wamerejeshewa hisa za zaidi ya shilingi milioni 24, makasha 35 ya pesa na akaunti 15 za kusalisha pesa. Hata hivyo, watu wengi hawajafanikiwa kurejeshewa mali yao ambayo inaendelea kuhifadhiwa na halmashauri ya UFAA. Waziri wa Fedha Ukur Yatani sasa ameitaka halmashauri hiyo kutafuta mbinu za kutumia mali hiyo kwa makuzi ya uchumi.
The amount of resources that you are holding can be a catalyst to the economy. The 50 plus billion. When I look at it, the positive effect of that 50 billion when it circulates within the economy is unparalleled. It can do so much. It will create jobs. It will create incomes and opportunities for very many Kenyans.
Wakati huo huo, Kenya inasaka masoko mapya ya kununua bidhaa zilizokuwa zikiagizwa kutoka Russia au Ukraine ama kuuzwa nchini humu, huku vita kati ya Russia na Ukraine vikitatiza biashara duniani. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge amesema kuwa tangu kuzuka kwa vita hivyo, kiwango cha biashara kimepungua duniani.
But I think the point here is that it's not in every single commodity, and that's why you can say even though the CPI is at the inflation as measured by the CPI was at 5.1, it does appreciate that we do appreciate that there could be specific prices that are much higher. And
Hatimaye waziri wa utalii Najib Balala amesema Kenya huenda ikapokea watalii wengi kuliko mwaka 2019. Balala amesema sekta hiyo inatumia teknolojia kujifufua wakati wa mazingira haya magumu.
2022 will surpass the revenue, which is the most important thing. It's just not about numbers, it's about revenue. That you need a proper and experienced travel backup to support your movements. And that is the proposition today we are launching Hemingways Travel.
Balala alisema hayo kwenye hafla ambayo kampuni ya huduma za kitalii ya Express Travel iliyobuniwa miaka 65 iliyopita kubadili jina lake kuwa Hemingways Travel. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sebastian Lazon.
Baada ya Sebastian kutupatia matukio ya biashara, hivi sasa turejelee taarifa zingine kuhusiana na siasa, ambapo mkurugenzi wa uchaguzi katika chama cha Jubilee Kanini Kega amekanusha madai kuwa chama hicho kinatoa vyeti vya uteuzi wa moja kwa moja kwa waniaji. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha Jubilee ambako aliwapokea watu waliohamia chama hicho, Kanini alisema hali hiyo ama hali ilivyo nyanjani ndiyo itaamua jinsi uteuzi wa vyama ama wa chama hicho utakavyofanyika.
Chama cha Jubilee kimewahakikishia wawaniaji wake kwamba shughuli ya mchujo itakuwa huru na ya haki. Kanini Kega alisema wawaniaji watapata vyeti vyao pindi shughuli hiyo itakapokamilika. Alisema chama hicho ambacho kimeongeza muda wa makataa ya kujisajili kwa wawaniaji wake kinadhamiria kuwa na wawaniaji wengi ipasavyo ili kukiwezesha kushinda viti vingi zaidi.
I want to say this for avoidance of doubt, that we don't issue certificates here. The certificate will come from the ground. The most popular person on the ground is the one who will get the certificate.
Chama hicho kiliwapokea wawaniaji kadhaa akiwemo mwaniaji wa ubunge wa Kiambaa Damaris Waiganjo.
I want to confirm also that Jubilee will be the largest party in the 13th parliament. We cannot afford not to have members of parliament, and especially having the majority.
I have listened very carefully. And as I stand here to represent you, the people of Kiambaa, I stand advised, corrected.
Kwingineko, chama cha UDA kinasema kimejiandaa vyema kwa mchujo wake mnamo tarehe 14 mwezi ujao.
Wawaniaji wa chama cha UDA katika kaunti ya Kiambu waliandaa mkutano wa mashauriano leo ambapo walieleza imani kwamba shughuli hiyo itafanywa kwa njia shwari.
The only way that we can grow the party is to ensure that we have conducted absolutely above board nominations where they are going to happen. Because if the nominations are flawed, then you are going to have people not only complaining, but people disaffected, and they will not have confidence even in the further agenda of the party.
Nalo baraza la wazee ya jamii ya Gikuyu limekanusha madai kwamba kiongozi wa nchi aliwafahamisha kuhusu njama ya kumng'atua mamlakani. Waliwahimiza wanasiasa kujiepusha na siasa za migawanyiko.
Mumeletewa mambo ati kuna maneno president alisema mambo ati ya impeachment, na hakuna mtu alisema kitu kama hiyo. President hakusema.
Kwa hivyo hata saa zingine mkituona tunatembea sana tukijaribu kutafuta njia ya to save this country. Yes. Sababu hii dunia ni yetu na hatuhami.
Khalid Abdullahi, Darubini.
Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Do not hurt that girl.
We ni nani?
You don't feel the connection here.
I'd hate to lose you as a client.
They say eyes don't lie.
Mimi hiyo hainihusu. Hebu songa nipite. Soga. Soga.
Get out. Nani anataka wasaliti kwa nyumba yake?
Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Nimefanya biashara kwa muda mrefu, lakini raundi hii maisha yamekuwa magumu.
Gas nilikuwa najaza na 700, sasa hizi imekuwa ni 1400.
Despair.
I will strive to eradicate this feeling among majority of Kenyans.
We will remove the curse of poverty on Kenyans.
Promises, but Kenyans want solutions now. Where are we? How did we get here? What are the solutions? The choking inflation, a two-day KBC special coverage on the high cost of living.
Karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangawananga na taarifa kwamba wachezaji wanne wapya wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande kitakachowakilisha taifa hili kwenye mikondo ya 5 na 6 ya msururu wa raga duniani wa HSBC mwezi ujao. Collins Shikoli, Zeden Maro, Rishal Wangila na Ben Salem watasafiri na timu hiyo itakayocheza mikondo miwili mwezi Aprili huko Singapore na Vancouver.
Taifa ya raga ambayo imetajwa leo na kocha mkuu Innocent Simiyu kujiandaa kushiriki katika mkondo wa 5 na 6 wa msururu wa mashindano ya raga duniani mwaka 2021-2022 jijini Singapore na Vancouver. Wanne hao ni aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rishal Wangila, Ziden Maro, Collins Shikoli na Ben Salem. Wangila, Maro na Shikoli ni miongoni mwa wachezaji watakaosafiri kwenda Singapore kutoka humu nchini, ilhali Salem ataungana na timu hiyo huko Vancouver pamoja na Alvin Otieno na Timothy Masi. Timu hiyo itakuwa huko Singapore baina tarehe 9 na 10 mwezi ujao, kisha icheze jijini Vancouver siku 6 baadaye.
Kwingineko ni kwamba shirikisho la mchezo wa floorball humo nchini limesema kuwa halitashirikisha timu katika mashindano yajayo ya kombe la dunia nchini Uswizi mwezi Novemba kutokana na matatizo ya kifedha, kulingana na meneja shughuli za shirikisho hilo Calvin Maina. Kinara wa shirikisho hilo Paul Maina pekee na maafisa wengine wachache ndio watakaosafiri kwenda Uswizi kwa majukumu rasmi, lakini wanatumaini kuwa Kenya itashiriki katika mashindano yajayo ya kombe la dunia.
Maina aliomba serikali kuwaruhusu kutumia uwanja wa Kumbini kwa ajili ya mechi zao za ligi pamoja na kuandaa timu zao za taifa, akisema wamekuwa wakitumia maeneo ya kuegesha magari na viwanja vya mpira wa vikapu vya shule kwa mazoezi, jambo ambalo limeathiri kwa kiasi kikubwa mchezo wao. Timu zote mbili za wanawake na wanaume ni mabingwa wa Afrika baada ya kutoa ubingwa wa Afrika miaka mitatu iliyopita hapa nchini Kenya. Kwingineko, Nigeria ilishindwa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 16 baada ya kushindwa na Ghana kupitia kanuni za bao la ugenini jana usiku. Wakati huo huo, Senegal ilifuzu kwa fainali za kombe la dunia zitakazoandaliwa nchini Qatar mwezi wa Disemba baada ya kuicharaza Misri kupitia mikwaju ya penalti jana usiku. Tazama
This is not.
Senegal ilifuzu baada ya kuishinda Misri kupitia mikwaju ya penalti jana usiku.
And exactly the same minute that Senegal went.
Mechi ya mkondo wa pili wa mchujo ilimalizika kwa bao 1-0 na kwa jumla bao 1-1 baada ya muda wa ziada na kulazimisha mechi hiyo kuamuliwa kupitia mikwaju ya penalti.
It is he. Sadio Mane sends Senegal to the World Cup for the third time in their history.
Wakati huo huo, Nigeria ilishindwa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 16 baada ya kushindwa na Ghana kupitia kanuni za bao la ugenini jana usiku. Mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa mjini Kumasi ilikamilika sare tasa Ijumaa iliyopita na mabao yaliyofungwa na Thomas Partey na William Troost-Ekong yalihakikisha mechi ya marudiano inamalizika kwa sare ya bao 1-1.
Nigeria have the spot kick. Troost-Ekong from the spot, confidently dispatched.
Kwa hivyo Super Eagles itakosa kushiriki katika fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006.
They have beaten their West African rivals Nigeria on away.
taarifa hiyo kuhusiana na kombe la dunia ndio inatufikisha kwenye tamati ya habari za spoti. Naitwa Timothy Kipnusu, Mola akiridhia tucheze tena hapo kesho. Kazi kwa wenzangu Bhalo pamoja na Gatonye.
Na mtazamaji, wiki iliyopita siku ya Alhamisi hatukuweza kuwa darasani. Nadhani mwalimu alikuwa ameenda kusahihisha labda makaratasi ya KCPE ama
Hata.
Sasa hivi leo amerudi, na hapo awali umeniarifu kwamba leo pia bado tutaangazia maombi ya baadhi ya watazamaji ambao wamekutumia.
Bila shaka. Bila shaka. Na mtazamaji, hivi leo baadhi yenu wameweza kutuma maombi na ungependa kujua kifaa hiki ama mambo haya kwenye lugha ya ishara, na hivi leo tunajifunza mambo mawili ama matatu. Cha kwanza wanasema tarakilishi.
Laptop.
Tarakilishi ni kompyuta.
Oh, computer, desktop ile.
Kompyuta ama tarakilishi kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya ishara ndo hivi. Tarakilishi, kompyuta. Alafu kuna mwingine pia aliuliza kipakatalishi, laptop.
Laptop sasa.
Nadhani kwa sababu ya vile unavyoifungua ile laptop. Kwa hivyo laptop kwa lugha ya ishara ndio hivi. Alafu pia mwingine akaniuliza na simu, je, simu ya rununu? Wengine wanasema ni hivi, ni hivi, ni hivi, lakini ni hivi.
Simu ya mkononi.
Simu ya mkononi. Ukitaka kusema simu ya rununu, simu ya mkononi kwa lugha ya ishara ndio hivyo.
Naam, shukran sana.
Asante. Kesho tutaangazia mengine, yaani maombi ni mengi, lakini tutajaribu tu.
Mengi. Naendelee kutuma.
Tutajaribu kuangalia ni yapi ambayo tutaweza kufunza tukisonga mbele.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata darasa la leo na kabla tujatoka ndani ya studio, tungependa kukujulisha kuanzia siku hii ya leo mwendo wa saa 3 na hapo kesho tutakuwa na makala maalum ya kuangazia masuala yanayohusiana na mfumko wa bei ya vyakula humu nchini. Kwa hivi leo Beatrice, hata labda baadaye nikuonyeshe simu M-Pesa.
Kwa kawaida ilikuwa miezi ya nyuma, kama miezi miwili iliyopita, nikinunua mtungi wa gesi ile ndogo kwa shilingi 900, lakini hivi sasa leo nimenunua kwa shilingi 1400. Na wengi wamekuwa wakilia kwamba gharama maisha imepanda.
Kwa kweli mimi mwenzangu nimeshughulikia taarifa hivi leo ambayo nilitembea katika supermarket tofauti tofauti humu hapa Nairobi na kuangazia jinsi hali ama bei ya vyakula jinsi ambavyo imepanda. Unasikia sukari ilikuwa hii bei, sasa ndio hivi. Unga wa ugali ulikuwa hii bei, ndio hivi sasa. Hiyo taarifa nimeiandaa, utaweza kuitazama hapo mwendo wa saa 3. Ni kweli kabisa gharama ya maisha imepanda. Hebu tazama taarifa zetu za KBC hivi leo na hapo kesho tutakuwa tukiangazia kama jinsi ambavyo amesema mfumuko wa bei na jinsi ambavyo Wakenya wanaendelea kung'ang'ana na hali ya maisha.
Na bila shaka mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah tukutane hapo kesho. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo. Assalamu alaikum.
Na bila shaka imekuwa fahari yetu kuwa pamoja nawe hivi leo. Tukutane kesho majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara Ann Wangechi. Usiku mwema.
Ili kupata Huo ni Upendo kama Skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*817#.
Sio lazima uwe na hela nyingi ama uwe tajiri mkubwa, uwe na fedha nyingi ndio uweze kumsaidia mtu. Hapana, kidogo utakachopata ama kidogo ulicho nacho mgawie, mfanye mwingine pia afurahie, umpatie tabasamu la
Kupata Huo ni Upendo kama Skiza tune, bonyeza *811*817#, *811*817#.
Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Do not hurt that girl.
We ni nani?
You don't feel the connection here.
I'd hate to lose you as a client.
They say eyes don't lie.
Mimi hiyo hainihusu. Hebu songa nipite. Songa. Songa.
Get out. Nani anataka wasaliti kwa nyumba yake?
Pata matibabu bila malipo katika